Kizaazaa chazuka katika uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM kaunti ya Taita Taveta baada ya uchaguzi huo kutekelezwa katika mirengo miwili tofauti. Kulingana na mwakilishi wa walemavu katika kaunti hiyo John Maganga aliyeongoza mrengo mmoja, amedai kuwa upande huo ama upande wao ulifuata taratibu zote za kisheria kabla ya kutekelezwa kwa uchaguzi huo ambao ulihudhuriwa na mwakilishi wa kamishna wa makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi. Kwa upande wa uchaguzi wa mrengo wa pili uliomchagua Juma Mwaboga, wamedokeza kuwa ni hali ya kusikitisha kuona kuwa baadhi ya viongozi wanaidhinisha uchaguzi mwingine wakiutaja kama chanzo cha kuleta mgawanyiko baina ya wanachama.
Mama kwapi? Mama mwakilishi wa Mbololo Nancy, mama mwakilishi Kaloleni, mama mwakilishi Sagala.
Sheria imetuambia ni kwamba wananchi wa mashinani waamue wenyewe viongozi wao kuanzia kwa polling station, akasimama na sisi, tukaja kwa wards akasimama na sisi, leo tumemaliza constituency amesimama na sisi. But masikitiko yetu ni yale yale, ni makubwa zaidi kwa sababu commissioners Amana na Mutulu waliotumwa kutoka Orange House kuja kusimamia uchaguzi hatujaona hata mmoja. Wakatunyima mpaka election materials, tukafanya mbinu zetu tukapata zengine ambazo tumefanya nazo.
Nimetoa watu gizani ya kwamba mara nyingi chama chetu ODM viongozi wamekuwa wakikaa katika sitting rooms na sijui ni bedrooms wakichaguana kisiri, ama wanatuma mtu mmoja aandike list na hawafanyi uchaguzi. Lakini leo nimetoboa jipu, nikaenda kwa wananchi, nikazunguka, nikawaambia ukweli, hatutakaa katika giza.